Mwenye moto sijui una wivu. Wewe chai ya moto na una wivu. Wivu huo wewe wacha au usijali. Wewe uko na mimi, wewe wivu huo wivu gani? Unaweka ya moto.
Ah, mzee Mayocha.
Bwana wewe.
Nifue viatu.
Karibu. Mbona nao umekuja ghafla ghafla, mimi mpaka moyo umeenda mbio.
Ah, mna mzee, vipi?
Usalama ujambo?
Naona umetulia, umechili mzee.
Ndio.
Vipi mzee Bi Mayocha yupo?
Sasa sinishakwambia wewe hapa wewe Mayocha muda mrefu. Hapa nipo tu na mjukuu wangu.
Ah.
Basi.
Ah, so mbaya hata nikimuona hata yeye nini.
Hapana, mjukuu wangu huwezi kumuona bwana wewe. Utamuona kivipi bwana?
Ya. Basi tuachane na mzee, mimi nina shida. Ya, nina shida.
Haya, shida yako wewe.
Nafahamu kwamba nini wewe, najua si hapa ni mchawi sana, unaroga sana.
Bwana. Sasa mimi nishakwambiaga muda mrefu kwamba usitangaze kwa watu bwana we. Sawa mimi mchawi mshirikina, lakini usitangaze kwa watu, ongea taratibu bwana we.
Kwa kidogo mimi nataka kuna vitu nitengenezee yani mzee.
Ndio.
Ya. Yaani mimi nina ngoma yangu naisuka, au sio? Naisuka, kuna ngoma yangu nataka nikitoka tu ile iwe moto hatari yani.
Sasa
Yaani nataka nikitoka huku nikienda kule nikitoa studio ngoma hatari.
nishakwambia wewe ongea taratibu. Sasa wewe wakati wote wasikije?
Yaani nina ngoma iko studio. Nataka ile unifanyie chekele chekele zile, si unajua zile.
Mara umesema ngoma iko studio, mara iko jikoni. Sasa sijaelewa. Sasa wewe, sasa sitakuwa inaungua hiyo.
Ah, yani ngoma hii, yani nyimbo yangu mimi sinaimba mzee.
Sasa.
Mimi naimba.
Sasa hapo ndo nimekuelewa, kumbe unaimba.
Ya, yes, najua kwamba we ni mchawi sana huku.
Sasa vijana sasa hivi bwana. Haya, mimi nataka kukuambia kwamba kumbe wewe ulichotaka kuniambia mimi unaimba, si ndio? Sasa useme hivyo vijana sasa hivi bwana.
Ya.
Haya, wewe unaimba. Sasa wewe mara studio, mara iko jikoni, mimi najua ikiungua.
Ya. Ya, na ngoma iko jikoni mzee.
Sawa.
Ya. Yeah, yani watoto watoto nini bebe bebe zile zote zinijifahamu mimi kwamba ni nani.
Nishajua lengo lako. Wewe ni mademu tu. Kuna maisha, si ndio?
Yaani nataka nijulikane, yani nijulikane, wanijue. Sasa nikijulikana huko sina hadi baby baby zinanijua.
Sawa sawa, nishakujua lengo lako.
Ya.
Basi wewe usijali kuhusu hilo hapo. Sawa eh?
Ya.
Kwa sababu nataka nisikie kwanza kabla ya yote, nataka nisikie kwanza hiyo nyimbo yako.
Ya, ngoma yangu.
Nikawa hiyo kwa jikoni na kwa studio yote nataka nisikilize nisikie unaimbaje.
Weka mwamba weka.
Sipige kelele mimi, sishaweka chai yangu hapa. Weka namna gani?
Amna hiyo sengeli mzee.
Sengeli.
Ya.
Ndio weka.
Weka baba weka kama kawaida. Yeah, naona mmechili, naona mmechili.
Hebu nyamaza, unanipiga kelele mimi. Hapa naona tu unanitolea nani masikio vidudu. Weka wala, weka wala. Ndio nini? Ndio ipo studio.
Babu, hiyo ndo ngoma, yani hiyo ndo iko studio nataka niifanyie kazi.
Sasa sikiliza nikuonyeshe kitu mimi. Mimi nakuonyesha nyimbo ya kitambo hicho. Muda, yani ya kitambo mtu hata ukiimba hicho kama watu wote wanaelewa. Ngoja nikupe. Sasa sikiliza nyimbo yangu mimi, sawa eh?
Yeah.
Wewe nyimbo unaoimba sasa hivi wewe za kizamani. Sasa mimi ngoja nikuimbie nyimbo za kisasa.
Ya mzee, yani nipe ngoma, nipe ngoma.
Mimi wewe ndo unaimba nyimbo za nani? Za ambazo hazieleweki. Sasa mimi nakuimbia nyimbo za kitambo. Sababu wewe unaimba nyimbo ambazo hazieleweki. Sasa mimi nikuimbie nyimbo za kitambo hata wewe mwenyewe hujazaliwa. Hey, bebe bebe. Hey bebe bebe, anasema wewe ni bebe bebe. Wewe ni bebe bebe, nasema wewe ni bebe bebe. Wewe ni bebe bebe, nasema ni bebe bebe. Wewe ni bebe bebe. Umeona?
Sasa mzee Mayocha, hiyo ngoma si ya nanili huyu hapa huyu, imetoka juzi tu hapa.
Sasa imetoka juu sasa ndo kanichukulia mie. Mimi hiyo ya muda mrefu kanichukulia mimi.
Mzee, mbona masiala mzee? Mimi nimekuja serious, nataka nifanye kitu ambacho nikitoka ile yani mabebi nini nini, watoto watoto wakali nini, yani kwamba naiti.
Wow.
Kwanza swala langu mimi utanisaidiaje?
Sasa wewe kuhusu swala lako senti moja tu, kwa sababu nilikuwa nafikiria muda mrefu nani wewe, kwa sababu mimi nimebakia tu na ukoo wangu mzima nimemaliza, nimebakia na mjukuu huyu mmoja. Sasa haina haja kumtoa mjukuu tu bila kutoa wewe.
Na mimi nilikuwa ninaona hapa kwa sababu nipo, yaani kwamba hivi niko mwenyewe.
Yaani sija kusoma mzee.
Sio mbaya.
Yaani sija kusoma, ni nitoe vipi yani?
Si kimaisha umesema nikutoe kimaisha. Sasa shida yako nini?
Ya, ndo nahitaji.
Sasa nataka nikutoe kimaisha.
Ya.
Acha uogopo.
Mimi shida sio niue mzee. Mzee vipi? Mbona masiala? Mimi nataka superstar. Mimi nataka nijulikane.
Sasa wewe huwezi kuona superstar bila kutoa kafara, na kafara yote hiyo ni wewe. Sasa utajulikana vipi na sharti wewe umeshakuja kwangu, sharti ndio hilo, lazima kwanza ufe, na wewe ndio umependekezwa wewe ufe kwanza, alafu ndio utoke kimaisha. Ina maana wewe pale ushakaa pale watu wote wanakuona wewe wamejazana. Wakati wanajazana pale si tayari washakujua kwamba wewe umekufa, si utatoka kimaisha? Au unataka sharti gani?
Mimi sitaki kufa.
Sasa utaki kufa ndio sharti ndio hilo, utaonekana vipi bila kufa?
Nataka superstar. Mzee una masiala wakati mwingine.
Basi umeshindwa sharti.
Una masiala wakati mwingine. Kwa hiyo mimi nife kabisa.
Sasa wao mademu watakuja vipi bila wewe? Wakija hapa wakaona kulilia wewe.
Mimi nataka nitoke dunia nzima inifahamu. Nikifa dunia itanijuaje mzee?
Nafikiri superstar unapata hivi hivi bila kufanya vitu kama hivi. Sasa kama umeshindwa sharti, si basi superstar utapatikana vipi? Huko hata mademu wenyewe upati.